Okay, so now I get
Alienda after exactly 8 days. Alisema no.
Aya. So this is the message.
Nyamazi.
Aya, okay, I love. I will send you something kesho. Hii ni the 23 of May. So I am reading the message of 23 of May. So hii ya white ndio Nyakwar, si ndio?
Yeah.
Aya, Nyakwar ameanza. Aki, don't talk about anything in TikTok. Hey. In TikTok au on TikTok. Alijaribu kisungu hapo. In TikTok tena. Don't talk, Nyakwar anaambia Amal, don't talk anything in TikTok live. Mambo ya OC, Aki, I need privacy. That guy is not even my husband. Ungejua tu ungeongea kwa live, but ni sawa. Unicall ukitoka kwa Boscan. Aya. Amal akaniambia, Aki, I don't talk about anything on TikTok live. No. Umeona? So Collins, wewe umekaa Kayole, be honest. Na hata Mungu, niko na Biblia hapa, Mungu atakuchapa. Sitaki ukuwe moto. Sitaki tukienda kwa moto.
Bwana, mimi sijawahi danganya, mimi siwezi danganya, siwezi danganya.
Wait, Collins. Collins, sitaki nikifika mbinguni sisi watu wa chai tuende motoni wote. At least wewe sema ukweli. At least wewe sema ukweli, at least nione ukiwa ukiingia mbinguni. Collins, wewe unaishi Kayole Nyakwar.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hebu ni drop ukimaliza unichukue umalaya unaniletea akafanye nini takataka.
Tulia, tulia.
Ana
Yeah, what is wrong with this woman, guys?
Huyu ako na depression, mganga bana mganga wa nyota ya nini alipewa nyota ya kilele.
Hii story za waganga. Mali safi, wacha nikuambie nataka tusaidie Nyakwar Janeko.
Eh. Huyu mwanamke, huyu mwanaume ataenda wazimu, afaa adungwe sindano ya ile ya wazimu.
Tulia, tulia. Mimi ni Collins Omondi na TikTok.
Tuwapeleke rehab.
Tulia.
Kama eh?
Tulia Mali safi.
Eh?
TikTokers umejua nyinyi hampendangi ukweli. I am here to assist Nyakwar Janeko. Sawa.
Eh?
Mali safi. Guys, I'm sorry but I want you guys msaidie Nyakwar Janeko. Sawa. Mali safi ngama duong, Don Gray ngama duong. Sawa. Pigie Nyakwar Janeko simu, Wajaluo tulieni kidogo. Okay, the rest, I mean, let me speak in Luo first. Go Nyakwar Janeko simu. Winjo maber.
Kwanza nasikia presa yake imefika 100.
Tulia, tulia.
Eh?
Chuore e osiptal wige ariyo sani osedhi nene dichiel kende. To pok otimne in treatment nyaka sani.
What?
Iwinjo maber.
Wait.
Koro wach pek.
Iwacho nang'o?
Nyamaza. Ah, bana simu nyamaze bwana. Ai.
Ne ling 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 eh?
Okay, winj mondi wacheni. This is something very serious.
Well, Don Gray wawinji.
Ineno maber. Kata ka en ni chang ni to osiptal to wacheni.
Kama serious what you do eh? Eh.
Sawa sawa. That's why I'm speaking Kijaluo. Mondo changne.
Eh.
Ogone sim kowuok kuchocho.
Eh.
Nikech owe o neglect ng'acha cha. Ng'acha cha umiya pok otimne kata any treatment. Iwinjo maber.
Ah.
Kata mana treatment moro amora pok otimne. Sani to wige ariyo kamano.
Chwere ni kanye?
Mombasa hospital course general.
Chwere ni kanye? Kwani yake ilikuwa serious?
Iwinjo maber. No, otur tiende diriyo.
Eh.
Koro, and you know, the only way people can listen to me is through you guys. Labda mi nitasema waseme ni uongo. To okwamo e hospital. To Nyakwar nikitaka kuongea ananipigia nduru. Nikitaka kuongea ananipigia, sijui ako na wende wazimu ama nini. Iwinjo maber. Nikitaka kumwambia ananipigia nduru. I don't know for why ananipigia nduru. Sawa. Koro Malisafi si chai sasa. Ebu you can just intervene. Number one, muone kwanza venye unyalo calm down. Nikech gik moko ok dhi maber ahinya.
Na winjo ni nini chogo ma piero lunde ka notur.
Sawa sawa.
Koro akia nang'o timo.
Malisafi, you're creating joke out of serious issues.
No, you joke.
Koro gini aposti.
Chogo ma piero lunde ne chuor Nyakwar notur.
Chogo mar lek.
Gimomiyo
Ah. Si ni ukweli eh.
co-host mondo une kaka kik yanye TikTok, une kaka unyalo konye. Ineno?
Eh.
Ng'ato to kwamo hospital idwaro pesa to onge kata siling achiel mosegol.
Kwani gari onge insurance? Number two,
Koro that is why
onge kata SHA.
nyamaza. That's why nilikuwa nataka nyinyi mwenyewe sisi ni Wajaluo. Ok waber ka ng'ato umo.
Koro kobiro yanya kae, koro nakonye nang'o?
Na yeye ako hivyo guy, elewa and depressed. You know gonna save life mo.
Collins, Kolo. This is a true story.
Hey, Don. Ipenja can do story. Hebu penje Evans, go gochne Evans orne picha go. Gochne Evans.
Ngoja nimpigie Evans, ngoja nipigie Evans.
To gochne ki mute, mpigie kama umemute.
Haya.
Kwanza. Mpigie kama umemute.
Sawa.
Don ipenja can true story.
Ngoja ni mute.
Picha kwa orne kende nyalo ywak.
Ngoja nimpigie nikimute. Ngoja niangalie namba Evans kwanza. Evans.
So anatemo as much as possible.
Guys, wacha nimpigie Evans dakika moja, let me mute.
Where?
Atemo as much as possible mondo at least une gima dhi mbele mondo ukonye. Apart from kelele za TikTok, tufanye kitu kingine constructive, tusaidie mtu.
But now Kolo, unajua it comes a problem where the people you want to help are not seeing your importance.
Ok mane shida. Ile kwenda kugona kuko kai tana walk I walk ogona simu dire. Bana ne Don Gray, unaona hata naongea na sauti ya uchungu because piche hebu go Evans.
No, that's something bad.
Na Evans is aware of everything.
That's crazy.
Yani koro kadocho kata wuoyo mang'eny.
That's beyond joke.
Hataki hata niongee.
And that's Kolo, I mean, I think one thing pia that we need to look at, unajua she's in denial of that guy in social media.
Ok mane gima timre. Mane koro the worst thing. The worst thing ni gima timre niya. Idwaro pesa, idwaro mchango. To TikTokers ong'e ni onge dichuo. Iwinjo maber? TikTokers ong'eyo maber ni en onge dichuo. Lakini watu ong'e ni en gi dichuo. Koro en gimomiyo kaka dowach ni osiepene gi ni chuora oyudo accident tek.
Collins. Collins, ongea Kiswahili. Hii mambo imetusika sisi wote. Kama bwana Nyakwar Janeko alivunjika matako, amekuwa kwa hospitali, sema Nyakwar Janeko anataka mchango, bwana yake amevunjika matako, amekufa kwa hospitali.
Mali safi, nyamaza kidogo. Mimi nitaongea tu Kiswahili, okay?
Muongee tu Kiswahili kama kuna shida imeshinda watu wa TikTok wote.
So, nyamaza. Umejua mimi nyamaza, nyamaza Okoth. Okoth, nyamaza kidogo.
Number one, Nyakwar Janeko can help his husband.
Na number one, wewe unasema number one kama nani?
Nyakwar Janeko has money to support his husband unless kama hii ni mboka. To trailer ja beno ng'ielore piny joka ma. Trailer ja rutu matuo ma.
To imbo kiwe Kolo wach gigi otieki mondo kigol wi maduong'.
Huu trailer haikuanguka chini muda isavunjika kwata. Trailer hiyo lori zilipigwa tu na nyuma na hapo nini? Mtu anavunjika aje?
Na we hujaoni baiskeli ikiua mtu. We hujaoni baiskeli ikiua mtu. Ndiga. Ndiga dog nego ng'ato.
So let me ask you guys, mwache kutupima bangi. Collins, uko kwa hii story unagawa how many percent?
Ile no mali safi. Mali safi, umejua hata Nyakwara ajui nini naongea nikiwa hapa. Hata akiwa kwa live yake hata ajui anything mimi nasema.
We Collins, umejua maneno haya si mageni kwetu.
Mali safi, mali safi. Umejua wewe kwanza unaweza shuka tu uende upige nduru kwingine. Lakini this is serious. Nimekuletea kama mtu mkubwa, at least for once utumie akili.
Number one, Collins, kusaidia tunasaidia kama ni ukweli.
Wewe kuna vitu hauja realize ni Nyakwaro can comfortable. Sani en I don't know, guys.
Wait. Nyakwar kwanza alisema hana bwana.
I think Malisafi, Kolo is trying to create an aware.
Eh?
Kolo is trying to make people aware what is going on. Haja kusema at what we do. Unajua hizo ma recommendations now you're giving. You need to be giving solutions and recommendations where already we are having problems we've known.
So guys, this is what's going on. Mimi napenda vitu open, sipendi kitu kufichwa. Inasemekana bwana Nyakwar Janeko ako referral hospital Mombasa. According to Kolo, inasemekana bwana Nyakwar Janeko ako referral hospital, hajafanyiwa kitu chochote.
Why are you crying?
Pesa inatajikana. Number one, hii kitu inaweza kuwa mboka or ni ukweli.
Mali safi, Mali safi, fanya aje.
Wacha tu nimalize.
Wacha nikuambie kwanza, nyamaza. Hebu pigia Evans akutumie hizo picha zote na video ndio kuja pa yuko. Umejua misa kama mtu anapokwa. Inge downgrade, hebu pigie Evans kwanza.
Your call will be
Not
Na si ni yeye ndiye alikuwa anapigia Evans.
Hebu wacha nimpigie Evans. Evans sasa simu yake aingia, sasa finya simu.
Mimi sio fala nikulete kitu hapa.
Ah, Evans namba zake zinaingia. Acha nimcall.
Mimi sio fala. Umejua kila mtu ananyamazia, kuna mtu anaumia pahali.
Okoa Chap Chap to continue.
Eh? Kuna mtu anaumia pahali.
Aya, wacha nimpigie Cindy. Cindy ni brother yake Evans atajua.
Nikushow.
Hebu wacha nipigie Cindy.
Niweke line.
Connected shortly.
Maliza mipure nega yawa. Ai.
Kwani nini mbaya na simu yangu leo?
Ziet. Bwana una credit by credit.
Hapana, niko na credit. I don't know what's up with my phone today. Hebu mpigia Evans.
Son, can you eat very fast? Go.
Abanji.
So wait. Hata Mala amejua hii story.
These are just allegations hizi ni Kolo anakuja nazo ama ni ukweli?
Evans, I mean nani, nataka guys, nataka tu wacha niongee Kiswahili basi. Because nyinyi wote kuna kitu umuelewi. Mali safi, I am one person who says the truth. Mimi ni Mali safi,
What do we do?
nyamaza kidogo. Kwa unaongea na Evans?
Jennifer mambo. Ati hii bwana Nyakwar Janeko amekwama hospitali.
Mimi si kuna namba ya Nyakwar, simpigie simu jamani, hizo vitu nauliza ni gani sasa wewe?
Kolo ashaileta.
Kwani mimi sitaki kuhangaishwa na watu.
Sasa what do we do?
Ati bwana Nyakwar Janeko kumbe nini yake, mafupa yake moja ya matako ilivunjika.
Sasa Mali safi naye hebu niende kwa live yangu.
Amekata.
Mali safi naye anapokwa hata vitu haelewi. Ai.
Okay.
So news imenifikia King Master. Bwana Nyakwar Janeko amekwama hospitali, hajafanyiwa chochote. I want to say this. Number one, hii kitu 80% ni mboka.
Oh, okay.
So nataka Amal, nataka kude anaitwa Amal. Amal uko hapa?
Mali safi na kam.
Atuambie situation wakati alienda hospitali, situation ilikuwa aje, because Collins najua ni mboka. Is Amal here? Haya, nani, hebu acha nikudrop kidogo nitapandisha Amal. King Master. Wacha nikudrop kidogo nikupandisha Amal.
Wewe hutaki mboga, unataka chai. Tako wewe.
Yeah, kwani chai gani? Wewe si uko Mombasa, mtaenda kujivijari Mombasa.
Sawa, dhi cham chai na alafu iduo baridi.
Cindy alikuwa ananiambia ati mboro yako kumbe haijakatwa, ilisukumwa hivi kasikana na rubber band.
Haina shida, wewe teremka. Teremka hapo.
Ah, huyu nani?
Chini kawera, wewe teremka. Siuende userve chai.
Ukawira na nini? Nini Pastor Kanyari alimwacha. Akalia. Akalia. Au was mjulusi ya Pastor Kanyari.
Guy, Akiman, imagine hatuwezi fikishana hapo. We are just friends for real.
Ehe.
Hatuwezi fikishana hapo.
Aya sasa naomba mdrop muende, wacha ni wa drop, nataka kunini? Nataka kuongea about something maybe.
Wewe drop uende chai.
Amali is here. Eh?
Drop tu uende chai.
Haya, nyinyi mcheza game. Guys, Amali yuko hapa? Is Amal here? Ah, ndio huyo. Aya, Amal. Ah, network yako sio. Ah, Amal mambo.
Poa poa poa.
Sasa kuna issue imekuja hapa. Ati Nyakwar Janeko alipata accident which ako kwa hali ya mahututi, hajafanywa chochote.
Do you ulifika kwa hospitali?
Mimi kusema la kweli, Nyakwar anaongea ukweli.
Aha.
Bwanake ambao ni aliniambia ni baby daddy wake wa mtoto.
Aha. Aha.
Tulienda Samburu, hiyo lori ilikoko imeumia vibaya sana.
Aha.
Nikatoka na yeye moja kwa moja mpaka Coast General.
Aha.
Nikifika bwanake mguu wote wa right umevunjika.
Eh.
Akafanya kuwekewa ile
Na mfupa ya matako.
kuanzia hapa kwenye kiuno ni chuma
Na nasikia wana mfupa ya matako ya left imevunjika pia.
hii yake ni mguu yawa. Mguu mimi ndo niliona umevunjika kweli, na katikati anataka na zile plates za kuweka kwa magoti ndio aunganishwe ndio aweze kufanyiwa surgery.
Aha.
So ilikuwa afanyiwe hiyo siku on Thursday.
Aha.
Ikawa Nyakwar ako na shida ya pesa.
Aha.
Akasema anakuja Nairobi kutafuta pesa ndio afanyiwe. Akapromise afanyiwe Friday.
Aha.
Friday haikuwezekana.
Aha.
Akapromise ifanyiwe Sunday. Sunday haikuwezekana.
Hey, Kanairo, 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 hebu nitumie life goal moja waone wivu. Kanairo. Kanairo nasikia wewe ni mnoma kwa gift. Uni Edu sema, Edu sema, hapa watu wa mute. Edu. Edu. Hapa watu wa mute guys. Aya, so hebu Amale, hebu niwaambie, wewe ulienda hospitali.
Nilienda na nimeshuhudia, na mwenye anakaa na bwanake ni ndugu yangu mdogo, ndo anakaa na bwanake, anamuosha, anamfulia, anamdress up my little brother.
Ndugu yako mdogo.
Yani cousin, is a relative cousin. Mimi ndo nilimpigia simu, anafanya na Makadara.
Aha.
He is a cleaner in Coast General, eh?
Aha.
Yes, ndo nilimwambia, nikamwambia huyu ni shemeji.
Hebu saidie namba ya Ngozi kitu naona kama mboka, saidie namba hiyo ndugu yako.
Aya, sasa ngoja niku screenshot nikuweke. Ngoja usini drop.
Haya. Sahi sahi guys, wataka kujua mbiji na beautiful because I know Collins ameenda kumpigia. Guys, this thing naona kama ni mboka.
Mali nakuwekea inbox. Nakuwekea inbox number.
Hauna namba yangu?
Sina.
Uko na simu mbili nikusomee.
Ngoja nichukue simu nyingine. Ama nikusomee hapo. Nipe yako 07
04
0704
5666
5666
89.
89. Aya, ngoja nikutext WhatsApp.
So guys, news imenifikia. I want to bring this thing on public. Nyakwar, bwana Nyakwar Janeko yuko hali ya mahututi na pesa ipatikani. That's according to Collins. From the look of things, mi naona hii ni mboka. So we want to know ukweli. Nyakwar Janeko ako guys, kama uko Coast General Hospital, kama uko Coast General Hospital, kama uko Coast General Hospital, mimi kitu Collins yenye yuko guys, don't changa mpaka nitawaambia go ahead.
Aya, ndio hiyo nimekutumia, piga.
Ngoja nipige. Sasa anaitwaga aje? Mbona fikiri tuna madaktari kwa hapo Coast. Anaongea na nani?
Hata saizi naweza kukutokea nikaenda Makadara nikapiga video call and I don't care.
Na wait a minute.
Wacha nipige simu kidogo. Kwani
Bwanake ni kweli, lakini ilikoko ni 6,800. Sasa mimi nashangaa kama labda ni
so wait, 6,000 Nyakwar Janeko hakuwa na 6,000.
it was 6800 ile siku tukienda ndio ilikuwa inatakana hapo, sijui kufanya nini.
So nikuulize, muganga wanapea 20 28,000 na pesa ya bwana yake kutibiwa hakuna.
Ah, sijui mimi, lakini kusema la kweli the man
No. Umesema ni 6,000 alikuwa umesema 6,000 alikuwa anatakikana hospitali.
to be honest, mali safi, to be honest, to be honest, the guy ameumia.
Amal, I want you to be honest, guys. Eh?
To be honest.
So the question I want to ask Amal, 28,000 ya kupea muganga ilikuwa 6,000 ya kulipa bwana yake atibiwe hakuna.
Sasa hapo ndo mimi nashangaa mali safi.
There's something that doesn't add up, guys. Kuna mimi mahali Kolo yuko.
Alimwambia pale mimi sina pesa.
I don't trust that thing. Guys, ficheni mfuko. Wacha nipige hiyo namba. Huyo brother yake anaitwa nani? Ngoja.
Lakini operation aga inafanyiwa ndo baadaye analipa.
Wait.
Sasa hii yake.
Wait, kuna shida, kuna issue hapa. Hello, sasa
Mimi najua mtu anafanyiwa operation alafu ndo analipa. Sasa hii ni gani?
mambo. Okay, nimeambiwa naitwa Victor.
Mhm. Mhm.
Nimeambiwa kuna mgonjwa uko nayo wichi bwana ya mama itatoka Nyakwar Janeko.
Mhm.
Ya, ako shida gani? Cause nimeambiwa kwa TikTok nini mali safi.
Yule mwenye kwa mguu ama
Eh, huyu amevunjika mguu.
yuko sawa, hata amelala.
Yuko sawa?
Ah.
Na shida ametibiwa?
Ah, ameshafanya operation, alikuwa ameenda theater.
Ameshafanya operation alikuwa anaenda theater.
Mm.
So the news imenifikia hapa ati nasema wataka ni watu wachangie ati amekwama hajafanywa chochote.
Nani mama kwambia hivyo?
Okay, kuna rafiki yake, rafiki ya bwana, rafiki ya bibi yake which Nyakwar.
Mhm.
Anasema ati sijui amekwama, inahitaji pesa ndiye atibiwe.
Mm.
Eh.
Wa, ndio amekupa namba yangu.
So Amal amenipea namba yako to confirm the situation. Amal.
Ama.
Eh.
Oh.
Eh.
Ah, mgonjwa amepelekwa. Amali alikuwa amekwambia amechangiwa ama hajachangiwa?
Okay, Amal amesema ati okay, the question Nyakwar, rafiki ya Nyakwar which is Kolo anasema ati mgonjwa hajatibiwa mpaka alipe hiyo pesa ndi hajafanywa chochote.
Eh. Mhm. Mm.
Yeah, so Amal amekuja kunipea namba yako to confirm at least kama mali tutasaidia.
No, but msinihitaji, but mgonjwa ashaenda theater, ashafanyiwa kila kitu.
Ehe. Ako na insurance, ako na SHA.
Sidhani hapo, sidhani.
Eh.
Ya sija confirm sha bado.
Okay, so mgonjwa sasa kila kitu.
Ya theater ameenda.
Haya, asante sana.
Lakini usimwambie kama nimesema.
Haya, sawa, asante. Mimi Mali Collins yuko ni mboka guys.
Tumeona.
Mali Collins yuko ni mboka.
Mimi najua Makadara unafanyiwa alafu unalipa baadaye, lakini unafanyiwa kwanza.
Guys, wacha nikuambie guys, hata mimi sister yangu ni mgonjwa. Anything, sister yangu ni mgonjwa, sister yangu ako na cancer by the way guys. Anything unapigiwa simu, una sign, una go, una nini, utatibiwa siku utakutoka.
Yes.
Umeona?
Yes.
Yeah, the rules of the hospital save the life first.
Yes.
So Collins amekuja kuniambia ati bwana Nyakwar Janeko hajafanyiwa chochote.
Mimi najua amefanyiwa, niliambiwa jana, lakini malipo ni baada kama anataka kutoka billing. Nimekupa namba uconfirm, hakuna Makadara yenye inafanyia mtu.
So let me ask you. Hiyo siku 6,000 alikuwa atakikana, amkuwa na 6,000.
Hata mimi nilishangaa, alimwambia mimi sina pesa, wacha nende Nairobi nitafute pesa. Hiyo ndio kitu
But let me ask you Amal, kwa mganga walilipa pesa ngapi?
14,400, 14,400.
Mara mbili.
Eh, na cream ya kujipaka.
Hiyo ni 28,000. Na krimu ya kujipaka walinunua. Na pesa ya kutibu bwana hakuna.
Mali safi.
Guys,
Yeye alisema si bwanake, ni baby daddy.
baby daddy alipatikana aje kwa lori yake? Wait, let me ask you Amal, umeweza kuwa na baby daddy na address lori yako?
Ah, ah.
No, guys, there's something that makes sense. We are not stupid. Right?
Lakini ule mwanamume aliumia kweli, si umeconfirm aliumia kweli, lakini Makadara haikulipishi mpaka mgonjwa wako wamhudumie, wamfanyie operation.
So nikuulize Amal, wewe ulikuwa hapo. Najua usako sana kina Nyakwar, bit free. Wewe ukiona ulikuwa na kapilika pilika kama watu wale wanaishi ama wameachana?
Mimi niliona kama wameachana juu venye alikuwa kwa wana act is like hawako pamoja. Let me be honest.
Lakini Malisafi, hebu nikuulize, kuna haja gani ya kuja kudiscuss boma ya mtu hapa kwa TikTok sasa? Kuna haja gani? Hajaomba usaidizi wowote hapa kwa TikTok.
Si Collins ametuletea.
Hakuna usaidizi Nyakwara ameomba, hajaambia mtu amsaidie amchangie. Si tukitoka hospitali tumeweza tumelipa hiyo bili yote, nasikia Mala akisema hapa. Na Amal, kama ulitaka kusaidia mtu basi mbona ulete vitu zake kwa TikTok? Basi kama ulikuwa unataka kumsaidia lazima ulete useme ni brother yako aliacha mgonjwa, alifanya alifanya alifanya.
Nani ameleta vitu yangu ya TikTok? Jennifer, unajua kile kinaendelea hapa? Watu wanasema bwanake hayuko hospitalini ni urongo, ni mboka. Ndio mimi nimekuja kusema hapa ni kweli.
Sasa wewe kama msaidizi lazima ulete vitu za Nyakwara hapa kwa TikTok.
Sasa mimi ndo nimeleta manikolo. Jenny.
Wewe unaletwa kama utafiti wa kila kitu, umekuwa nini kwa hii TikTok? Kila kitu ikitaka kuhappen lazima upandishe juu, lazima ulete ushahidi hapa TikTok.
Hapana. Sasa kama mtu akiambiwa ni mboka, nikubali ni mboka. Kanai ni ukataka niseme ni mboka na si mboka. Ulikuwa unasema ni kanyage Nyakwar, nisema nadanganya na adanganyi.
Nani Jenny? This is what happened.
Wacha nikwambie, nimekuwa hapo nani Malisafi, nimekuwa hapo nao wagonjwa wote na tuliacha amechukuliwa SHA, tumelipa hiyo pesa ingine ilikuwa takikana 40,000.
Collins amekuja na maneno bwana okay. Wait, bwana Nyakwar hata hawana kasa.
Wewe umeoa kwanza, wewe Malisafi wewe. Unajua accident ni nini? Umefanya accident juzi Mombasa, umegonga mtoto wa mtu wewe, karibu unalia Mombasa, wewe usaidiwe. Umesahau accident.
Mimi nilitibu mgonjwa yangu, nilipeleka hospitali mpaka sasa amepona. Ukitaka kumleta hapa naweza mleta.
Ulikuwa unipigia simu hapo ukiniambia niambie Jason akusaidia 15K umegonga mtoto wa mtu. Kwani hiyo time haukuwa na shida wewe?
Wait, ngoja na kutuma na nilisaidika, si ndio? Haya.
Ah, mtaua Nyakwar na depression tafadhalini.
Ati?
Mtamuua na depression Malisafi.
Sasa yeye ameleta depression hapa, sisi tunamlialisa.
Vitu zingine wachia tu.
Sasa amekuja hapa kunitusi.
Vitu zingine tu achana tu nazo Malisafi.
Wait, Nyakwar pia hapa kuwe mtu honest.
Na bora ni wake, familia ni yake. Hata hajaomba usaidizi kwa TikTok.
Nasema tu kuna bwana anataka usaidizi.
Ndio nakwambia kuna mtu ameomba. Ameomba nani? Sijasikia akiomba usaidizi.
So Collins aliambia Collins ya nini?
Wachana na Kolo atafuta attention Kolo kila mahali anatafuta shida akitafuta nani kila wakati. Nimetoka kwa live ya Nyakwar saa hii na nimesikia akisema yeye mwenyewe hakuna mtu ameomba pesa. So stories za pesa sijui zimetoka wapi.
Wait, guys, hii record iko TikTok, iko na record. Collins amekuja kusema nini hapa?
Kuna watu comment section, wanasema hajaomba usaidizi wowote.
So Collins ndiye amekuja kusema Nyakwar anataka support.
Ni vitina tu, ni vitina tu hao watu wanagombanianga sijui ni nini wanaulizananga Kolo.
Wamesema bwana Nyakwar amevunjika mguu,
Amesema na Kijaluo, yes.
hajafanyiwa chochote.
Na Kolo tumekuwa naye kwa hiyo live na Nyakwar.
Umeona? Lakini mimi I know rule ya hospitali, save life first and then pesa baadaye. So I call the mtu ako hospitali hapo kama hajatibiwa. Amesema ametibiwa na ameshafanywa kila kitu. Umeona?
Ah, Kolo si mzuri.
So Collins ametuletea bwana Nyakwar hayuko sawa. So guys, mimi kama najali, mimi najali mimi ni president. Najali my people. I have to create awareness.
Mwacheni.
Bwana Nyakwar ako nini?
Kuna vitu zingine, kuna vitu zingine, kuna vitu zingine Malisafi.
Eh?
Omuntu ogenda koyokola nawe.
Mwache tu. Mwachane na yeye sasa. It's been too much.
So mimi nimeeleza Omal kama bwana Nyakwar alikuwa mgonjwa kweli, unaelewa?
Wuliriza.
Oh yeah.
Kanange
Umeona? Wacha nikwambie, I want to tell you guys, ukikuja mahali in public, this is public platform, na umekuja kuongea Kijaluo, kwani kila mtu si ni Mjaluo hapa?
So nikamwambia Collins, ongea tu. Collins alikuwa anataka hii mambo isijulikane. Collins ushajua. Collins.
Mali safi yawa.
Hey, hey.
Mimi nimekuja tu ku identify Nyakwar ni mkweli, bwanake kweli ni, lakini sijui kama mimi ni bwanake.
Hey, Kelly.
I don't know.
Eh?
Mimi najua ni baby daddy na wakai pamoja.
Ni baby daddy. Na Jenny anasema ni bwanake.
Yes. Nyakwar is not lying, ni kweli, lakini kufanywa treatment unafanyiwa without pesa, ukimaliza ndo unapatiwa billing yako unalipa. That's what I know in that hospital.
Aha.
Na hata huyo kijana, huyo ndugu yangu ambapo ni family friend ndio anatekea pale. Na nikamwambia hakikishe kila kitu ameenda vizuri, amefanywa operation vizuri, amemrudisha vizuri kwa kitanda, na ndo anamshughulikia tangu sikio mpaka saa hii.
Sasa Amal,
Yes. Poa. So Nyakwar adanganyi.
sasa okay, mimi nakuuliza hivi. Kwa uchawi ukiongelea unajua ifanyi tena.
Sasa hii mambo ya uchawi imetokea wapi? Tunazungumzia mambo ya OC, Anyango.
Ha?
Tunazungumzia mambo ya OC.
Amal,
Nakwambia tunazungumzia mambo ya OC, nimekuja kuambia ni identify kama ni kweli.
Wait, nani Amal?
Yeah.
Iskura ile vile nani analinda bwana Nyakwar Oscar hospitali?
My relative. Huyo mwenye umeongea naye.
Ulimtumia pesa ngapi? Ulimtumia pesa ngapi?
Waga namtumanishia Nyakwar tangu siku hiyo alinipatia 500 ya kununua sabuni na mandizi ya 100, only that, but hiyo rest mimi ndo waga nampatia 300, 400, 500.
Aha.
Hata juzi kushinda jana nilituma 500 kwa.
Yeah. Because the information napata from someone friend amesema ni wewe ndio ulituma 500, Nyakwar hajawahi tuma chochote.
Yes. Yes, mimi ndo natuma pesa, si Nyakwar.
Oh.
Sasa sina roho mbaya mimi.
mbona unashughulika na si watu wa kwenu?
Sasa Likoko ni mwache like seriously, na hakuna mtu hapa Mombasa wake.
Siende nafaa kushughulika Amal.
Oh, Anyango mimi sikuagi na roho mbaya.
Mita kama unataka request can't send guest request. Mimi I don't invite people. Unalafu anza kunitusi ati nimekuinvite. Send guys request guys. If bwana Nyakwar need help guys, we can support. So Collins guys, msikuja hapa kusema ati ni mimi, msikuja hapa kusema ati shida ni mimi.
Malisafi usaidie, ni kweli, just help her.
Collins ndiye ameleta hii story.
Lakini lazima tunatumia Amal juu ya Amal ndiye anajua mali wako.
Umeona? Yeah, so lazima tutumie Amal because Amal alienda kwa hiyo hospitali.
Yeah, exactly.
We Anyango, unasikia Kijaluo?
Tunatumia Amal.
Step in and help.
Amal.
Anye bakini hapa mpeleke chai basi.
Amal.
Yes, Malisafi.
Amal.
Yes.
So we fanya tu venye unaweza,
Yes.
usitoroke.
Okay.
Na niulize, familia hiyo mwanaume iko wapi?
Yeah, because hii mambo wacha nikwambie.
Hakuna mtu iko pale hata mmoja. Hakuna, no brother, no what, respect my relative card only.
Like he don't have any family members.
Hata ameomba ile kitu ya kutembelea ile magongo hakuna.
Mali safi. Mali safi. Wacha, lakini hata ubaya ni TikTok watu watanijaji. Umejua mali safi nikikwambia one of the family members alinituma, nimesema kwa live yangu, alinituma TikTok, mtasema ni uongo.
Aha.
Issue ilikuwa ni kurescue Boni. That was the issue.
Yes.
Boni ni nani?
Yes.
Boni ni nani guys? Boni sasa ndio nani?
Ndio huyo bwana Kenya Kwar.
Anaitwa Boni.
Yes.
Na kwani ako na miaka ngapi na ako na jina ya kijana, ako na jina tamu hivyo?
Sawa sawa. The issue was to rescue.
Eh?
Sawa sawa mali safi.
Eh?
Koro mimi nikileta hapa watu wakaanza kusema ni mbona naingilia, mbona naingilia mtu anaumia hospitali Nyakwar. Na ndio maana nimekuuliza.
Oh, so
Ndio maana nimekuuliza.
the issue wewe Collins umeapproachiwa na one of the family to see vile tuta rescue bwana Nyakwar.
Wewe si wewe umepiga nduru kabla nimalize statement. That was what I wanted you kwa Kijaluo uelewe.
Eh?
Familia wamenipigia wachonia ng'ata chaumi ya Mombasa, kama kuna hata anyway anazaletwa Nairobi is better because Mombasa ana relative. You can imagine akina Mande wanamwangalia. Bibi ako TikTok anapiga nduru the whole day. Can you imagine?
So guys, mjua guys, there's a good Collins. Do you know people hate us kwa nini? Because we are saying the truth.
That is it.
Hatujui kupapasa mambo.
That is it.
Guys, kama wanaume anaumia Nyakwar Janeko hataki ubwana.
Sumo Amal, mbona wewe hujai kuja? Let me ask Amal, mbona hujai kuja kusema hii story?
Alini text kwa WhatsApp, I can bring the screenshot here, akaniambia nisijaribu kuzungumza private ya bwanake kwa online.
Exactly.
Let me tell you, unaona Amal hapa naweza mtetea.
Ni ya nilisema hiyo
You know some situations are difficult to approach. Unaelewa? And then guys, this is a serious situation. Na mi venye naona the right approach saizi as per status quo ni ku approach hiyo familia ya hiyo jamaa.
Mali safi, ngoja nikuscreenshotie nikutumie. Wait.
Haya.
Hata
Haya, mali safi,
Familia hiyo
nikuscreenshotie.
nimeuliza swali lingine.
jamaa, if they can be involved, that will be the easiest way out.
By the way, this is getting hotter. Guys, let us not judge. Guys, this is wrong. Kama hii lori ilikuwa ya Nyakwar ikapata accident, guys. Wacha nikwambie guys, I want to tell you example na mimi. Mimi wakati nilikuwa na last ilikuwa last year or this month this year.
Eh, ni mbaya bwana.
Niligonga mtoto ya mwenyewe kwa barabara. Nili make sure huu mtoto amepona, ametibiwa mpaka huu mtoto anapona mpaka saa hii. Hata nikienda nyumbani this the next month nitaenda kwa hiyo boma nionyeshe huu mtoto alipona mpaka na nini. Guys, kama driver ni yako,
Unaona hiyo mali safi.
utabaniwa, najua utasuspendiwa. What TikTok siku hizi wataki.
Mali safi,
That's hiyo umesoma.
Ah?
mali safi.
Wacha niweke by skin lakini I'm not utasuspendiwa.
Mali safi, niko na swali. Wacha nikuulize.
Wait, Amal, hatuoni sana, hebu weza nitumia kwa hiyo namba.
Nitumie mali safi.
Asante.
Imeandikwa it's not my husband.
Nitumie. Aha.
Mali safi.
Aha.
Wacha nikuulize tena swali lingine, sawa?
Eh.
Nyakwar alienda kuona bwana yake, and I'm sorry to tell you this, vingine hata watu wajui.
Aha.
After exactly 8 days of the accident. Mali safi, kama bwana yako amepata accident, unawachanga hata kama ni kupika kwa jikoni, unakimbia, unapanda gari ama ndege haraka towards the scene. Alienda after exactly 8, Boni will testify in heaven one day. After exactly 8 days.
Nimekutumia.
So we Collins, no, umejuana na Boni?
Sawa? Eh.
Okay. Okay, so now I get this thing.
Alienda after exactly 8 days. Alisema no.
Aya. So this is the message.
Nyamazi.
Aya, okay, I love. I will send you something kesho. Hii ni the 23 of May. So I am reading the message of 23 of May. So hii ya white ndio Nyakwar, si ndio?
Eh.
Aya, Nyakwar ameanza. Aki, don't talk about anything in TikTok. Hey. In TikTok au on TikTok. Alijaribu kisungu hapo in TikTok tena. Don't talk, Nyakwar anaambia Amal, don't talk anything in TikTok live. Mambo ya OC, Aki, I need privacy. That guy is not even my husband. Ungejua tu ungeongea kwa live, but ni sawa. Unicall ukitoka kwa Boscan. Haya. Amal akaniambia, Aki, I don't talk about anything on TikTok live. No. Umeona? So Collins, wewe umekaa Kayole, be honest, na hata Mungu, niko na Biblia hapa, Mungu atakuchapa. Sitaki ukuwe moto, sitaki tukienda kwa motoni.
Bana, mimi sijawahi danganya, mimi siwezi danganya, siwezi danganya.
Wait, Collins. Collins, sitaki nikifika mbinguni sisi watu wa chai tuende motoni wote. At least wewe sema ukweli, at least wewe sema ukweli, at least nione ukiwa ukiingia mbinguni. Collins, wewe unaishi Kayole Nyakwar. Huyu bwana aliisiki Nyakwar.
Na Malisafi, I think ni wewe peke yako hujui that Nyakwar has been married for the longest.
Aha.
Nyakwara kuna bwana.
The longest. Anaishi na yeye kwa nyumba 24/7. Sawa?
Yes.
24/7. Mimi sinakaa hapa. Kwani anyway,
Collins amekaa karibu guys.
Hata mi ni wa Kayole najua.
So guys, what is difficult Nyakwar to take care of her husband, guys? Na ni mtu anaishi now, what is difficult? Hata kama ni mboka ya TikTok.
Malisafi, unajua the dynamics of how people relate in a family, hata kama ni familia, zinaweza vary. I know, I think at this particular moment tunafaa kujiuliza how do we salvage this situation, and I'm going to pose this to Collins. Collins, acha nikuulize, huyu bwanake yuko na nini? Yuko na familia wenye unajua huku Nairobi?
surprisingly, Mimi sitaki kuongelea familia ya mtu, lakini juu sasa hata yangu sitaongelelewa.
Okay,
Sasa yangu itaongelelewa by the way.
the answer is yes.
Ha?
Collins, are we in a position, tuko in a position of involving them?
Hata yangu mtaongelelea. Hai? Okay, involving them has become tough because the woman in question is not cooperating. Full stop.
Wow.
Okay? The woman is giving false information and I can surprise you here.
Man.
Okay. When the issue, lakini mimi mtaniza nimejua aje. When the issue of Uganga go to Nyakwar Janeko's mother, okay? Nyakabondo. Nyakabondo nopo nyathina hizi nini nimesikia umeingia Illuminati. Ni mama ni content, ni content. Hakusema mama alisema. Muulize na amejua wapi.
Okay. Na Collins, unajua mambo mingi
Hakusema mama alisema. Hey, mimi ni Wakayole, mimi ni headmaster bwana. Hii kichwa kubwa ya asia iko bure. Alisema mama hakusema.
Honestly, this is a very sad situation.
getting worse. We are going in a situation where
Sad one.
Koro
Cindy hajatuma
guys,
gimatimore, what we are doing here si kudiscuss familia, it is how to help the man.
request, guys.
Mwanaume kama Amal, stranger ndio anakulindia bwana na wewe kwa TikTok the whole day unapiga nduru. Si ukweli usemwe, people should man up.
hello.
Kama bwana analindwa na Amal who is a very good stranger.
Not kuona account ya Cindy.
Stranger analinda bwana nyako.
Cindy ni wewe nimepandisha?
Uh-huh.
Yeah, ni Cindy, ni Cindy.
Ah, Cindy, Cindy.
Okay, great.
Yeah.
Wewe rais huko, Nyakwar Janeko aliishi na bwana kwa nyumba.
Huyo bwana ako nao but anamreject sana, mtaki kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Anamreject hata ukienda kwa baa anajifanya mjui. Na ni bwanake wanaishi na yeye.
Anajifanyanga mtaki.
Mi nilimjua
Na huyu bwana.
Anajifanyanga.
2023 ndio nilimjua. Ile wakati wa Chira, ile wakati niliwaambia nimeona mtu amevaa boxer. So kuchunguza nikaambiwa ni bwanake. But nikienda huko hata Collins, hata bao akifungua ya kwanza si jina ya bwanake ndio ilikuwa inatoka.
Oh, okay.
Yeah. Ako na bwana na anamreject, amtaki kabisa. Hataki, yani hataki tu, labda ni privacy yake.
Yes. Women, why are we doing this, guys?
Labda ni privacy yake, hataki.
Hata kwa ugonjwa ni privacy. Cindy. Cindy, wewe Cindy, hata saa hii ukisikia King Master ako na shida, najua utakuwa ya kwanza kufika hapo.
Na safi.
Hata
Yes.
Huwezi fika, naweza sema kufe.
mkiachana. Ati?
Naweza sema kufe ahepa.
Ehe. Kuna mtu anasema hapa chini Boni, huyo Boni ako na familia ingine, Nyakwar ni second wife.
Ah, uongo.
Ah, hiyo ni uongo.
Uongo. Uongo, mimi ndio nimejua Nyakwar 15 years ago kama ameolewa.
Hizo ni jaba, comment section jaba.
Sasa familia gani unaongelelea? Si mimi nimekaa Kayole miaka ngapi?
Guys, how can we help Bonnie, by the way? Because umejua guys, umejua sisi tumejua Nyakwar Janeko, hatujui Bonnie.
It is by getting in touch with his family.
So it
Exactly.
Mali safi.
will be very difficult to access Bonnie without Nyakwar
Mali safi.
Ah, umejua mali safi, wacha nikwambie shida iko wapi.
Janeko.
Shida iko hapa. Unaona, wacha tu niongee nitoke. Unaona Nyakwar of late ako bitter na ana shout na analia kwa live 24/7.
Ya hata mimi amintuzi saa hii nimeona kupita sisi bwana.
This is the problem. This is the problem. Number one, bwana ya Nyakwar ako kwa issue, kwa reality, lakini TikTok inajua Nyakwar hana bwana. Sasa venye Nyakwar anataka kukuja kwa TikTok kusema bwana yangu amekwama, ndio hakuna. Hivi je maber? Unanisikia? Mimi familia yangu pia ikipata shida mtaongelea venye mimi naongelea za wengine. Hata mimi nikishikwa mlitusi familia yangu yote. Sawa sawa. Kwa hivyo venye ata approach TikTokers aseme guys, my husband ako na shida. That is the problem. Hivi je maber?
Yeah.
Hiyo ndio shida. Venye ata approach because nakuuliza bwana ya mtu ako hospitali Mombasa, wewe kwa TikTok una shout Nairobi.
Kukua tu open, open tu ndio.
Are you mad? Wewe ni mwenda wazimu. Bwana mwenye unaishi naye 24/7.
Lazima tumwambie Collins, lazima tumwambie.
That is why I am saying the truth.
So deep down,
Mtu akinichukia asinichukie. See it?
so deep down she really needs help.
Aki guys, mimi wacha nikwambie, mimi nimenunulia Rachel Tuoma mkono juu. You are a woman and a half. Rachel Tuoma, you are a woman and a half.
Yes.
You are a half.
Rachel anapenda Otuoma sana. In any situation.
Rachel Tuoma, you are a woman. If this thing watu wanafanyia mabwana yao, Rachel,
Mali safi, wacha nikuambie. Mali safi.
Gift sasa, tunajua gift sasa, walikuwa nani
Mali safi.
you are a woman.
alikuwa na sema
Mali safi.
Eh?
kona bwana.
Mali safi, shida ni wacha nikwambie penye shida ilitokea. Mimi nimeishi na Nyakwar for the longest. Niliingia hii Nyamavila 2021 on the 3rd of June. Mpaka kama Nyakwar hajaingia TikTok. Sawa sawa. Huyo bwana used to do everything in the house. Shida iliingia pale Nyakwar alianza kupata pesa na wababa wa majuu including Zakapela. Hivi jamaa bed.
The moment Zaka Pela alianza kutuma pesa, nyamaza kidogo niongee.
Wait, Collins. Wakati Zaka Pela alikuwa ananyandua Nyakwar Kisuli.
We nyamaza kidogo niongee. Sawa sawa. Yangu cha yangu ikifika mtaongea hiyo siku. Nyakwar alichange focus kwa huyo bwana the moment Zaka Pela alianza kumtumia pesa. That is where things went wrong. Mpaka leo amedharau bwana, anamtusi mbele ya watu, hata mbele yangu amewahi mtusi. Kwani ni uongo nawaambia? Hata Boni hata naweza pigia Boni kwa live by the way. Kwani mnanistua? Boni akiulizwa amewahi tusi.
Umpigie tumsaidie huyu
Upige kama unaweza
Amewahi mtusi.
ni humble.
kusaidia Collins.
Amewahi
Mpigie Kolo,
Very
mtusi mbele ya watu.
mpigie tumsaidie, mpigie.
humble man. Very humble.
Anamtusingi mpaka mbele ya watu. Guys, kama we ni rafiki ya Nyakwar Janeko, rafiki Nyakwar Janeko anapekanga.
Yes, ni kweli Collins anasema ukweli.
Very humble.
Hata hospitali alimtusi nikiwa. Collins said the truth.
Anamtusingi mbele ya kila mtu. Kwani ni uongo?
Na kummock kweli Collins namuunga mkono.
Mimi siwezi danganya. Mimi siwezi wadanganya.
Hata mimi nilimnyamazisha nikamwambia si sawa.
Yes.
Mimi narudia Boni mara 10. Boni is very peaceful man. Very peaceful.
Lakini sasa nyinyi mnajua Boni na mnaficha.
Hata ana
Sasa tunaficha, si tunasemanga kila siku na mtu amini.
sasa kama
Mi si nilisema, si niliambiwa niko na ukimwi. Juu nilitaja ati yako na bwana, hukusikia mali safi kwa live yako hiyo siku. Dongnoro kaka kangu kimi ati mango nikisema tu ako na bwana nilinyamaza. Huyu Kolo ndiye aliniambia.
So Collins. Hii maneno iko kwa mkono yako. This boy child pia need to be saved mazee. Guys,
Ile ndio shida ni mimi Malisafi nakuuliza, wacha tu niwaulize.
I feel very bad guys. It's not guys, I feel very bad.
Bwana yako ako, umejua kitu inanistua ni bwana yako ako kwa hospitali Mombasa, hata haufanyi any because hakuna relative ya Nyakwar analinda Boni. Boni analindwa na mwanaume mwingine. Nimekuja kujua kwamba leo ni brother huyu Amasi, sijui ni cousin wa Mal. Sawa sawa. So kitu ilikuwa inanistua, bwana ya Nyakwar kwa hospitali amevunjika mguu yote Mombasa, Nyakwar kwa TikTok anapiga nduru.
Guys, Collins, let me ask you. Huyu jamaa aliishi na Nyakwar kwa nyumba moja.
Unaona?
Ona, the best thing you do guys, ongeni na Amal. Amal anaweza enda hapo kwa OC. Boni kama nataka usaidizi, ataingia TikTok na waambie everything.
Exactly.
Yeah.
Kama nataka usaidizi wa ukweli, ataingia na asaidiwe. Mtamuona guys, mimi namhurumianga hata akiingia hapo kwa bar,
Hata mimi namhurumia sana.
So Collins, mambo iliharibika
Nyakwara anamtoka kabisa.
He has a point here.
wakati Zaka Pele aliingia kwa
Bwana Nyakwar before TikTok used to be a very humble woman, respectful to the husband. Before TikTok. Truth be told. Now, unajua TikTokers, they tend to earn a lot of money more than all their men, whether married or not. Hapo ndio shida iliingililia. Iwije maber. Hapo ndio shida iliingililia. Hapo ndio shida iliingililia.
This is truly painful, guys. Why? I feel like a man, maze. Why do I have to reject a man alikuwa na take care of you with your children?
Baba wa watoto wake wote hao watatu ni baba yao watoto.
All the three children, yes.
Baba ya watoto wako wote because of TikTok coins.
Baba Pondi, huyu ni Baba Pondi. Huyu ni Baba Pondi. Hata ukiona Pondi anafanana na babake yote, huwezi uliza.
Wese alisema hapo ni mtoto ya sister yake.
Pondi ni mtoto wake, anafanana babake yote mpaka hiyo nyeusi.
Wait. Si siku moja Nyakwar alikuwa anasema Pondi ni mtoto ya sister yake, si mtoto.
Baba kwa umejua, wacha nikwambie, hata si siku moja. Nyakwar akiingia TikTok aliingia na watoto wangapi? Mtoto mmoja. Umesahau? Umesahau? Akiingia TikTok aliingia na mtoto mmoja. With the time akaongeza mengine. With the time akakuwa watatu. Umesahau?
Alizaa. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anamfanyia munyandusi, akazaa mtoto akiwa hapa TikTok.
Mago nyithinde madongo manopando ne en ga gi mathin ema nowuondo ga ji ni en gi nyathi achiel. Koro tinde ekoka okelo nyithinde moko go.
Yeah.
Guys, it's not funny at all. Collins.
Mimi ya familia yangu ikifika munianike tu na familia yangu yote. Mimi TikTok chai ya mtu ikikuja na sawa. Sikudanganyi. Because yangu ikifika amunioni yangu huruma.
Pesa yangu.
Nilishikwa Nyakwar was the first one to open a video to abusing my wife venye anaishi kwa sewage Soweto. Tuende nalo. History repeats itself.
Eh,
It is what people.
mambo ni mengi.
Odo.
Eh, hii ni mtandao tu.
We, mi nilidanganya watu niko single na niko na JJ, who cares?
So, guys,
Ni crucify.
mimi, guys, let me tell you.
JJ, nilikuwa na nyonga, we ulikuwa unataka nilete mtoto wangu na nanyonga.
Let me tell you.
Nilikokoka nikaleta mtoto wangu, period.
Guys, this is wrong. And we have, kwa wanawake wako TikTok, we need to same you guys. Hii mambo ya kureject your husband because of TikTok coins, guys, this is fully wrong. Husband, baba ya mtoto wako, husband who take care of your children when you are nothing. You reject your husband and the same husband anakuendesea lori.
We, hii mambo ni mengi.
We simasi, we hujui vile watu wana pretend kwa hii app because of money. People can do anything, guys. I'm a boy child, guys. I feel it.
Nimeshtuka.
Au huu Sini na Collins wameishi Kayole, the same area.
Guys, kama kwa familia, kwa mapenzi, mapenzi ikishaisha, just it is okay to just
Ona nani? Collins, iwacho ni gochine Boni.
it is okay to just call it quits. Unaelewa? Alafu unajua sasa the something utapata mtu ako kwa hiyo nini?
Sai Boni amelala.
Ile kitu inauma sana ni Amal, nyinyi hamsikii Amal, guys, Amal haongei na Nyakwar Janeko.
Utapata kama ni kitu abusive, kama mtu ako
Alafu Amal ndio analinda bwana Nyakwar Janeko hospitali. Kwani nyinyi hamuelewi? How is that even possible? How is it even possible?
Yule bwana amemneglect. The husband is suffering by the way. Hata hiyo siku alimshautia hapo nikiwa sikupenda. Na that man ako very
Namshautiaga. Amai piga na viatu ya mtoto nikiwa.
innocent.
Si amai piga na viatu.
Ako very innocent. Ule mwanamume ako mpole.
Amai piga na viatu nikiwa hapo na wao. Wananijua.
Ako mpole bwanake. Mimi nilimuona mpaka amekatika hapa. Anasema huyu amefanya ajali mara mbili, ni mara ya tatu na akufi akufe. Na ni kwa hospitali mpaka nikamwambia Nyakwar stop. Mtu ako mgonjwa. Kwa nini uko kufa? Nikamwambia that's not good. Na hapa tuna watu wamefanya ajali.
Guys, I think, guys, wait a minute, guys. I think what we do is stop discussing this issue. Amal, wewe kesho uende hospitali kama wewe unamchunga, kama bwana, kama Boni need help, you will come here to tell us, because when we discuss the more we discuss this thing, the more some people get hurt.
Yes.
Unaona?
Yeah.
So when Boni amesema ana need help, well and good, will help. Lakini kama wataki, saa hii Nyakwar amesema hataki help na amewacha bwana. So kama Amal wewe ndio unachunga, hata kama kasi yako ndio inamchunga, please. Wewe kesho ukikuja live utuambie if the guy need help. Umeona?
Yes.
Yeah, I think that is better.
Amesema sasa kwa levi yake anampigia simu asishike simu ya mtu na mtu akifika hapo akate kuongea kwa live ya Nyakwar. Sasa tutafanya aje?
Amesema?
Kwa live ya Nyakwar amesema kwamba bwanake hatashika simu ya mtu, venye Collins alisema anapiga simu saa hii.
Wacha nikwambie. Bwana Nyakwar akitaka help atakuja kutuambia.
Ataambia nani? Through who?
Amalsi atakwambia.
Atani kama anataka help ataniambia mimi kesho nitamdojo.
Guys, kuna one of my friend ananiambia nisidiscuss his story sana because I'm getting nini worse na yeye. So guys, I have to end this story and when Bwana Nyakwar need help, mtakuja kutuambia, tutasaidia. Collins ndio? But wanaume wenye wako hapa, this is come to your mind. Wanaume. So guys, I can't discuss this. Hello. Hi. So guys, kuna one of my friend akapa comment sasa ameambia niachane na hiyo story. So guys, mimi when Bwana Nyakwar need help, Amal when nikuja hapa mimi I will help with my fan, but kama wataki help is well and good. Mimi namuombea quick recovery. Na guys, mimi I have no problem with Nyakwar. I want to tell you, mimi mambo yangu ni chai na ni kitu iko kwa public domain. I normally open live and discuss it. As you understand my content to mind people business, what is people doing, how do they behave outside there?
Yani kusengenya watu. So anything iko kwa public domain, we have to talk about it because Nyakwar is our member here. So mimi Collins ndiye alikuja Collins pia ana feel kama wanaume guys. Ana feel kama wanaume, ni kama kuna wanaume wenzake anafanya nini?
Anaumia.
Ingekuwa story ya mwanamume guys, ungekuwa story ya mwanamke hapa mungepiga nduru. Ingekuwa story ya mwanamke ndiye ameachwa kwa hospitali. Guys, mungepiga nduru.
Wangetumeza. Wangemeza wanaume wote.
So why? The question is, why always boy child? Why? Wacha nikwambie, I want to tell Nyakwar before nitoke. Nitoe watu kwa guest nicheze game zangu. Aliye juu mgoja chini. Aliye juu mgoja chini. Coins ya TikTok usidanganye, uvunje, usifanye uvunje nini? How do you call? Ukisapanda ngazi usipige ngazi chini. Ujui utashuka aje. TikTok coins isikudanganye uvunje daraja kwa mtu umesana mtoto, mtu umeishi nao kwa nyumba moja, mtu anaendesha lori yako. Guys, it does make sense guys. Truth be told, hata kama wengine wananikataza hii story, hii story is painful. Guys, this break my heart and make me learn a lot of things about women.
Collins, giwacho ni janyiego mara ni donje maisha ng'ato ni mano ok chuore ni ne ginyuol go.
Umejua, let me tell you.
Wanasema Kikolo ako na wivu, mara huyo si bwana wa Nyakwar.
Guys, I want to tell you something. The time unaniambia ni stop, why don't you tell Nyakwar to stop? Because she's the one who created this story.
Mimi niko kwa ground.
Guys, Nyakwar, be careful. Hao watu wataenda mpaka kwa kamera.
Yes.
Why Cindy? Guys, before uniambia ni stop, why don't you tell Nyakwar to stop?
Aende a take care of the husband in the hospital. Mbona naachia strangers mwanaume?
Mi naweza tuma mtu akamchukua video nikakutumia mali safi.
Nyakwar ndiye anaweka hii wambo ikuwe worst. Wallahi. Guys, nimemaliza. Kwaherini. Amal,
Yes.
if Bwana Nyakwar need help, utamleta, we are willing to help. Hivyo tu. Na kama Nyakwar hataki kupeana access, huyu ni bwana yake, baba wa mtoto wake.
Sawa.
Thank you. Wow, this is a lot of nonsense. Okay.
Hey, mali safi bwana.
Mambo.
Poa sana.
We, naumwa hata na kichwa.
Kwa nini?
Chai after chai. Chai after chai. Leo alafu chai inaletwa ni chai ya maenemi wangu wote. Na serve kuserve. Yaani natia sukari ikue maziwa naweka hapo. Chai inaletwa leo ni ya my enemy kutoka asubuhi.
Nini?
Ne?
Zimeenda aje? Tebu ngoja kwanza nikutuange moja niende. Uko na watu 2K nani mali safi na kupiga na watu 11. King Joe, welcome. Guys, my 11 people, tupigeni mali safi na watu wake 2K.
Yani ndegwa chai inaletewa leo ni ya chai ya my enemy.
Aha.
Mmoja mimi hakuna kitu mzuri kama chai ya enemy wangu ameletewa chai yangu yake. Na serve.
Gani? Sitaki kukuuliza gani juu unataka tupige chai. Mi sitaki tupige chai yako. Guys, everyone play. Nipigeni huu jamaa ako na 2K viewers.
Nani amesema nioe after chai?
Guys, everyone play. First gift times 2. Guys, first gift times 2.
Guys, let's go. First gift times two.
First gift times 2. Thank you, Kisa.
Kama wewe ni fan wa chai bwana, uni gift. Kama unapenda chai.
Guys, everyone play. First gift times 2. Nipigeni mali safi. Guys, nipigeni mali safi. Guys, nipigeni mali safi. First gift times 2. Che.
Hiyo kelele yote hakuna hata gift times two.
Nimekwambia nakutandika hii game. Walai.
Sijui aje but nitakupiga tu.
So say thanks so much. So say hebu nitafute kamaniga napo.
Guys,
Guys, they go to come to realize our level 17, level 20 ndio siku wana gift.
Eh, hao ndo wana gift. Like sahi ukiona hata level 7 5 2 1, we mpe heshima yake. Kila mtu na heshima yake.
Ndio sahi wana gift, imagine.
You never know. You never know. Never never underestimate someone. Unaweza ona mtu hapo uone kama mtasaidiana.
Manigan ni Alufatiel.
Guys, we play. Open speed guys, let us beat Malisafi. Tukipiga Malisafi hata nalala unono. Nataka ni guys, two roses, two roses.
Guys, two roses. Wale fan wa chai. Two roses.
Mimi.
Kila mtu atume rose.
Oh, umeitisha mafans. Guys, two roses. Guys, two roses.
Two roses. Thank you.
Guys, two roses. Guys, two roses. We get two. Kisa, thank you. One more.
Oh, they don't thank you so much. They don't amesema ananitumia manigan mbili.
Guys, one more.
Sasa kama roses unaomba hivi utanishinda aje?
Makosa imefanyika. Guys, one rose. Wale watu nilikuwa nacheza nao nikawa wameenda kulala. Oh, Lilian, thank you. Hi Ndegwa, keep up. Thank you. Ah, guys, doubles.
Guys, double speed.
Linet uko hapa. Linet nitandike huyu mtu.
Double, double, double guys, double.
Guys, doubles.
Double guys wanatushinda double guys, times 3.
Kisa, thank you. Guys, doubles. Guys, imagine we can beat.
Times 3 guys.
Boom! 20.
Times 3 guys.
Guys, doubles, doubles. 35 against 2K, guys.
Times 3.
35 people against 2K people.
Times 3, let's go guys. Nani ako na money gun?
Doubles, doubles. Guys, doubles, doubles.
Nani ako na money gun guys?
Doubles. Guys, play on the doubles, guys.
Nani ako na money gun?
Play on the doubles.
Money gun.
Guys, play on the doubles. Stretch it.
Mali safi record mtuma live.
Doubles, guys.
Wewe mimi sindipende na nidanganya, si ndio?
Guys, love, doubles, doubles.
Guys, double, double. Times 2 watu wangu.
Doubles.
Times 2 nilijua tu watu wa chai mnajasa hapa.
Use it, guys. To extend tu kidogo tu. Extend tu kidogo tu. Thank you so much, team. Thank you.
Ah, ai nani Donna umetuma late.
Kisa.
Thank you so much Donna. Ingekuwa double.
Guys, everyone play.
Ah, let me call you hii.
Guys, everyone play. Tuwapige sisi watu 13 guys, tuwapige.
Ooh, Donna, thank you so much.
Twende venye tumefanya huko guys.
Donna tumnyorose.
Everyone play guys. Everyone play.
Oh, uko serious? Wacha ni record. Eh, my baby watu kutumia nini the kitli. Let me record. Hiyo, ndio hiyo.
Guys, guys. Guys, everyone play.
Hi, thank you Donna. Donna, thank you so much. Guys,
Everyone play guys. Everyone play. We, kwani kitini yako ina nini? Ina miguu ama iko wapi?
huyu hata na thing anani enjoy nimerecord tu bure.
Ah, usi lose hope. Si ndio hiyo money gun imekuja. Guys, everyone play guys. Guys, send me.
Wacha ni block mtu hapa.
Snipe together guys. We are
Oh, guys, nani ametumia money gun?
I'm playing only this one guys and then I go sleep guys. We try and play this one.
Oh, Gladys, thank you so much.
Win this one guys. This only one.
Gladys, thank you so much.
This one guys.
Guys, let's go, let's go.
This one peke yake. Let's play.
We, msidepende ukinidanganya na kublock walai.
Play.
Oh, Donna amenitumia nini kwa M-Pesa, money gun kwa M-Pesa.
Someone snipe guys. Someone snipe.
Oh, Don, thank you so Donna amenitumia money gun mbili kwa M-Pesa. Thank you so much.
Guys, someone snipe.
Aki msidepende na kublock walai. Hiyo nani mchezo?
Guys, snipe, snipe. Here a galaxy guys will snipe. A galaxy will snipe. Guys, a galaxy will snipe.
Gladys, thank you so much. Guys, nimepata gift anaitwa Gladys.
Yeah, thank you guys, one galaxy.
Guys, what's a snap? Guys, wanna snap? Guys, wanna snipe.
Thank you.
Nani ako na money gun tena? Gladys na nani, thank Gladys na Donna, thank you so much guys. Guys, follow for me Gladys na Donna.
Thank you, thank you, thank you. I appreciate. Mali safi.
Eh?
Sawa, kuna pali nakimbia kesho. Acha mimi niende nilale man.
Aya, sawa, endo lale bro.
Haya, kimoja.
Ah.
Haya, thank you guys. Thank you so much. I really appreciate.
Birium. Guys, mimi nawapea chai ikifika time kunini amuni ni join watu. Ni join watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.